Katika harakati za kuleta umoja wa Waislamu, tunajaribu sana kuona kuwa wale wanaodili na vijana ndio tunawapata zaidi. Maana kwa hivi sasa vijana wengi wameharibika na pia kuna changamoto nyingi ambazo zinawashika wa vijana, na huenda ikiwa kama watoahiwa kurekebishwa na kuwekwa kwa njia sawa, basi tutakuwa na vijana ambao hawana nidhamu. Kufikiria jambo kama hilo, ndio tukasema tupate walimu wale ambao wanadili na watoto au wanafunzi, wale ni wadogo na wale wanaokulia na wale senior students. Kwa mfano in secondary schools tuna consider wale ni senior, wale ambao ni primary ni junior, lakini still ni wanafunzi ambao Waislamu na wanakuwa na tunataka wapate maadili ya Kiislamu. Kama hivi mlivyosikia hivi karibuni katika vyombo vya habari, kuna yale mambo ambayo yanaumiza wazazi. Kwa mfano, mmoja katika shule walipatikana vijana wanatumia ile sijui wanaita Viper, whatever it is. Hiyo ni kitu ambacho kina madhara makubwa sana, na wataalam wa afya wamesema madhara yake ni mabaya sana. Hata katika mitandao tumeona vile watu wameathirika na mambo kama haya. Hasa kukosa maadili ndio kunachangia mambo kama haya. Hasa leo ndio tukaona tutazungumza na walimu wa madrasa pamoja na walimu wanaofundisha IRE katika shule zetu na walimu Arabic, na pia tuweze kuwapa manake tools ambazo zitawasaidia kurekebisha tabia za hawa vijana.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu nchini Kenya kumshukuru naibu waziri wa wakfu wa Jamhuri ya Misri. Uwepo wake katika nchi imekuwa ni faraja kubwa, na ametupatia nasaha mzuri ambazo sisi kama taifa twazihitajia. Uislamu ni dini ya kati na kati. Uislamu ni dini ya kuamiliana Waislamu kwa Waislamu kwa uzuri na kwa wema. Uislamu ni dini ya kuamiliana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa uzuri na ubinadamu. Na ndilo jambo ambalo kwamba ameligusia na kutueleza katika mazungumzo yake msikiti huu wa Shibu. Na kama tunavyojua kihistoria, Misri na Kenya haswa katika mambo ya kiimani ya Uislamu, uhusiano wetu ni mzuri sana. Na Azhar Sharif kama chuo kikuu cha kwao Misri kimetupatia fursa nyingi kutoka hapo awali kwenda kusomea masomo ya kidini, masomo ambayo kwamba ni masomo yaliyo na natija kubwa katika uendeshaji wa kiujamii katika masala mazima ya kiimani na amani kama taifa. Tuna imani sio atakuja tena na tena kwa sababu ya kuboresha na kudumisha wetu undugu kati ya mataifa haya mawili kiimani kama Waislamu. Na pia tuko na imani vile vile ya kwamba kuna maombi ya wanafunzi ambao pia wamewaomba wao ili wapate kuwakubalia waendelee masomo yao ya kiwango cha juu katika chuo kikuu chao cha Azhar.
You have heard about those who came and applied for the scholarship at Azhar University, inshallah. These things are on taking our students.